Yeyote aliyetumia kikifuli ya kichawi akafunga maisha yako, awe mwanaume awe mwanamke, masaa yake ya kukuachilia imefika, masaa yako ya kufunguliwa, masaa yako ya kurejeshewa kile ambacho kilifungwa, hiyo masaa imefika. Siku si ingine, siku ni ya kesho, Thursday saa 2 za usiku. Ibada itakuwa hapa live TikTok. Hii siku tumeiombea na tumeingojea, siku ya kufunguliwa kwako, siku ya kuinuliwa kwako. Hakikisha ya kwamba haujekosa kwa hiyo ibada. Wewe ambaye maisha yako yalifungwa na kifuli, unapata kwamba uliolewa lakini maisha yako ikafungwa. Unapata ya kwamba unaingia kwa mahusiano ukikataliwa. Unapata ya kwamba unapata pesa lakini haisimami kwa mikono, pesa ikusaidii. Unakuta ya kwamba ulisoma lakini masomo haikusaidii, kumbe kifuli ilifungwa. Unakuta ya kwamba unafanya kazi, una bidii lakini mapato ni madogo, kumbe ni kifuli ichukua ikafungwa. Mtu akatangaza hakuna kitu yako itawahi simama, hakuna kitu yako itawahi saidika. Basi na mimi nakuja siku ya kesho nikiwa na mafuta, anointing oil, tufungue hizi vivuli za kishetani. Yeyote ambaye alikutesa, yeyote ambaye anatesa maisha yako, kesho lazima ateseke. Kile ambacho kinatesa anga yako, kuna watu ambao magonjwa itahama kwao, itarudia wenyewe. Kuna watu maroho ya utasa, kufinyiliwa, kuonewa, kudhiakiwa itahama kwao, irudie wenyewe. Umelia vya kutosha. Siku yako ya freedom ni kesho, Thursday saa 2 za usiku. Tukutane hapa live TikTok. Sasa utanipataje kama haujanifollow? Si kwanza unifollow na ushare hii clip kwa marafiki wako, waambie siku ambayo tulikuwa tunangojea ni kesho, na uhakikishe kwamba umefika mapema. Set alarm saa 2 sharp kuwa hapa kwa ibada. Bwana aliahidi ya kwamba yeyote atakayeingia kwa ibada ya kesho hapa live broadcast ya TikTok saa 2 kesho Thursday, Bwana aliahidi ya kwamba wote wanafunguliwa. Wale nyota zao ziliibiwa zinarejeshwa. Wale ambao uko pale unang'ang'ana na mambo ya mahusiano, watu watakuwa wanapewa ndoa mpya, mahusiano mazuri, watakuwa wanapewa kibali kwa biashara kwa jina la Yesu Kristo. Usikose kwa hiyo ibada. Miss at your own risk. Kuja kutana na mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta kwa ajili yako, kwa ajili ya kufunguliwa kwako, kwa ajili ya kuinuliwa kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Unaposhare hii live broadcast, mchawi wako lazima aende chini. Unapotumia marafiki wako hii clip, yule aliyekuroga ako hatarini kwa Yesu Kristo. Uko pale unaota ndoto ambazo hazieleweki, unaota ndoto mbaya ama ndoto mzuri, unaota ukinyolewa nywele, unaota ukiwa shule, unaota ukifanya mtihani, unaota ukichota maji, ndoto kama zile na zingine mingi. Unaota na mayai iliyovunjika, iliyoharibika. Kimbia upande wa YouTube, naitwa Kibali Media, kimbia pale subscribe. YouTube Kibali Media, kimbia pale subscribe, na Mungu wa mbinguni ataweza kukubariki na ataweza kukutenda mambo mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nakuuliza jamani, mimi ukubariki, mimi ukuombea, unabarikiwangwa na mahubiri yangu, kwa nini usinifollow? Uwe ukinipata kila wakati, uwe ukipata clip zangu kila wakati, ziwe zinakubariki na ziwe zinakunenea. Unapofollow pokea muujiza wa haraka kwa Yesu Kristo. God bless you. Shalom, shalom. Siku ni kesho, usikose kwa hiyo ibada. Asante.